Ukiona kijana amekuchumbia alafu anakuambia uonjeshe kwanza, umuonjeshe kwanza, jua wewe amekuona ni maji mara moja kama maharage Mbeya, amekuona ni mama Chawota, amekuona ni mama Huruma, amekuona ni malaya, amekuona ni kahaba, yani majina yote ya mabinti ambao pengine hawajaokoka, basi amekuona unayo wewe. Binti, narudia tena, binti unayejiita au unayejiona umeokoka, alafu kijana, kila kijana naye kuchumbia nakwambia siwezi kukuoa, nionjeshe kwanza. Na wewe unakuta unakuwa mwepesi kweli kuonjesha, au hata kama utakataa kuonjesha, lakini tayari ameshalopoka neno hilo kwamba nionjeshe ndipo nikuoe. Jua hivi wewe hujaokoka, wewe ni maji mara moja kama maharage Mbeya. Iko hivi, binti uliokoka kweli kweli, nitakiwa hata kijana anapokuja kwako anataka kukuoa, anakuja kwa adabu. Mimi najiulizaga kwamba hivi kwa nini vijana wenyewe na vijana wanajua, ndio maana wanasema hivi, kuna binti wa kuzini naye kutuliza hisia, lakini pia kuna binti wa kuoa. Kwa hiyo ujue akikuona wewe anakwambia nionjeshe, amekujua wewe ni wa kumuonjesha tu, wewe ni wa kutuliza tu tamaa yake, na wewe sio wa kuweka ndani. Yani wewe unakutuliza mwili wake na sio mwanamke wa kuweka ndani. Angekuona wewe ni mwanamke wa kumweka ndani, yani wewe wafaa kuwa mke mwema, wewe ni mke mwema, asingeongea upumbavu wa namna hiyo. Angekuja kwako akiwa na busara, ana adabu, kwa sababu amejua wewe unaishije na amesha kupeleleza na kujua kwamba kumbe wewe ni wa kuonjesha, wewe ni wa kutuliza tu tamaa yake, yani wewe ni wa kutuliza tu hisia na sio mwanamke wa kumweka ndani. Basi ufanyeje sasa ili wewe usionekane au vijana sikuchukulie hivyo? Binti, unaweza kanitafuta kwenye namba 0627 58 11 84. Naweza nisiwe na muda wa kuongea na wewe kwa mengi, ila hata kutuma voice WhatsApp au ujumbe na swali lako, nadhani naweza nikakuelekeza nikakusaidia kwa ufupi. Lakini kwa mwingine ambaye unaweza usipige au usinitafute, nasema niseme hivi, wokovu kama wokovu, natakiwa upandishe thamani yako kwa kiwango cha juu sana. Yaani ndio maana mimi ninavyosema kwamba mimi sitongozeki na mimi nashangani mtu atanitongoza. Yaani nashangaa, najiona nimeanguka, najiona ni mpagani ambaye sio kuzini, kutongozwa. Ndio maana wengi wamekuwa wakishangaa kwa sababu kwanza njia ya kutongozwa sio njia ambayo ndugu zetu au baba zetu watumia kuoa. Walikuwa ukitaka kuoa na mtuma mtu kwamba nimempenda binti wa fulani, nataka nioe, na mtuma mtu, kwa sababu mazingira ya kutongozana tongozana naye ni mazingira ya dhambi. Sasa mimi sisemi hivyo kwamba mtu akitaka kunioa mtume mtu aje uniambie. Hapana, mimi niko hivi ambavyo nimesema kwamba sihitaji kuolewa. Sasa jamani, wokovu ndio kufanya kiumbe kipya. Yaani mtu akikuona ajue wewe ni mtu ambaye umeokoka. Kijana akitaka kuja kukutongoza, hata kama akimtuma mtu kwako, aje kwa mahesabu, kwa sababu ya thamani ambayo umepata kwa Kristo. Yaani uliye kwa Kristo mlilie Yesu akubadilisha, afu uliye kutafuta mchumba. Hapana, mimi.